Asifiwe bien. Bwana asifiwe. Ya, ninajua kwamba Mungu iko natenda ndani ya watu ya Mungu. Ninashukuru Mungu sababu nimekuwa na miaka mingi niko mgonjwa, lakini kama Mungu anisaidia na sasa hivi ninaanza tembea kwa maana salama.
Amen.
Nilipata kaneema kidogo, nikatafuta fanya lazima ya filme na Mungu akanijalia neema, vikapitikana kwa maana salama, sababu ile ndio ilikuwa mapenzi ya Mungu.
Amen.
Na ile siku nilikuwa natayarisha ile program nikasikia magonjwa mwangu sana, haliko vya nini, haliko vya haya, baka sike ikavimba. Sasa kise livimba kitu msaleji, niko natembea gari na nimeteseka na ile problem ya ile magonjwa namna vile, nimeteseka, nimeteseka, sikwambia mtu yoyote, ila hakuna mtu mwenye anajua, ila niliingia kwa magoti nikaambia Mungu, sasa wewe nipatie kazi, sasa nifanye nini? Na mimi naanza logewa, sasa nifanye haya. Nikaomba, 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 nikaomba. Baada ya siku kidogo nikaona mwili ikaanza rudia.
Amen.
Silianza kwenda rudia, sikwambia mtu yeyote, hakuna mtu mwenye anajua sema hii wana huyu aligonjwa hii problem ya hapana. Nikaendelea. After that Mungu akanisaidia. Hii mwaka hii tulikuwa ndani, nikasikia naanza tembea miguu sans problème. Ninashukuru kanisa hapa sana sana mchungaji. Bandugu wapenzi, neno ina nguvu, neno kuna pouvoir kubwa sana.
Amen.
Tulitoka kilio kwa mamake na Rebeka, haiko mama Rebeka, ni mamake na Rebeka, tulikuwa naelewana vile. Mchungaji akasema kwamba Kamerhe nataka barikiwa, na tuko natoka kukilio. Sikuelewa, nikasema ndio ujumbe nayo ilitoka ku sasa nimaliza ka 3 jours mjangwa, lakini neema Mungu anatosha. Maneno ya mchungaji alisema ikatimilika kwa tendo.
Amen.
Kama ilitimilika, nisema kwamba Mungu wa mbinguni alikuwa anazungumza ndani yake.
Ndio.
Juu bila Mungu kuzungumza halingetimilika.
Amen.
Hakusema sema ni tabiri tena ni gadi ndio vitu vitatimilika, hapana. Ila Mungu wa mbinguni iko atenda.
Amen.
Na saizi tuko naenda ku filme ya 10, na mwenye atakaye tafuta ile filme bamingi bali kozeke sibone hana nini hana nini hana okay. Lakini ninashukuru tena Mungu, mama mchungaji, mama Lamek na wengine walifika karibu 30 personnes walifikaka, ila wengine bakanitoka bakaenda juu ya maneno ya wanadamu. Tuko nasaidiana bandugu.
Amen.
Kama talaka inawaka, ache wake.
Ndio.
Kama talaka yako inafanya nini inawaka?
Iwake.
Biblia inasema kwamba mtu mmoja wakampatia talanta, akaificha chini ya kitanda. Sasa alificha chini ya kitanda, akaogopa bosi yake, hii talanta nikishaitumikisha itaniulia hapo. Lakini Mungu wa mbinguni akasaidia, kama vile Afrika tushakafisha talanta yetu. Tusimishe kwetu, tushakaificha. Ndio maana wazungu watutumishe chini wanataka sababu hapo talanta yao iko nani wapiga munara. Iko atumika mpaka saa hii.
Amen.
Na shi wote tuko naelekea Amerika, Canada, Norvege, sababu talanta yao inafanya nini? Iko atumika kazi. Sasa shie tuko natoka wapi? Tuko naenda wapi? Na tuko wapi? Jina la Bwana barikiwe. Ila haiko mimi ndio nashukuru, ila Mungu kwa anatenda kazi. Na shukuru mama Lameke, Lewi Masa, kama Lewi Masa siwe, kuna maneno alizungumza hapa.
Sasa zungumza ile maneno ikani nikasikia, oh mama nani alimtuma? Mama courage kisi uliconseiller banamuke, courage, félicitations, jua haiko rahisi. Kukucha ingine dimanche, bro, karasa, Yesu asante. Kwani fika ingine dimanche, mtu mwingine akahubiri akasema juu ile ile mama alitumika na njoo ile mtu naye alitumika. Nikasema niko na magani? Ila Mungu wa mbinguni anajua shabaha ya kanisa. Anajua shabaha nini ya kanisa. Acha tuzaulika, acha tuchekelewe, acha tusemewe. Ni wakati. Ni wakati ingine kusemewa, ni wakati ya kuzaulika, ni wakati acha shukuru kwa kila jambo. Ila tunashukuru bawote, Mungu abariki.